Naam, habari ya muda huu ndugu zangu ambao mko interested na masuala ya journalism au broadcasting and journalism au masuala ya kutangaza au masuala ya kutengeneza maudhui, yani content creation. Karibuni sana sana kwenye mafunzo haya ambayo yatakusaidia kuelewa jinsi unavyoweza kujiajiri mapema hata kabla hujahitimu masomo yako ya broadcasting and journalism, au vile ambavyo unaweza ukaji-equip, kujipa uwezo wa kuweza kutoka hatua moja kwenda nyingine, ikiwa labda wewe ni mtu ambaye uko nyumbani haujasomea broadcasting and journalism, lakini unaamini kwamba unaweza kutengeneza maudhui au unapenda kuwa content creator, kuna kitu fulani unapenda lakini hukuwahi kupata shule, basi this is it. Sawa. Katika mafunzo haya tutaangalia vitu vingi sana. Cha kwanza ningependa tuangalie hali ya ajira kwenye tasnia ya habari. Tutaangalia pia changamoto za ajira, tutaangalia suluhisho kwamba kama kuna changamoto za kupatikana kwa ajira, then suluhisho ni nini? Of course ndio mada nzima ya leo. Na namna ambavyo unaweza kutumia mtandao kujipatia kipato ukiwa bado chuoni au kujipatia kipato ukiwa mtaani hujaajiriwa popote. Pia tutaangalia katika haya mafunzo ya leo katika training hii. Kwa hiyo moja kwa moja tutaanza kwa kuelezea hali ya ajira katika tasnia ya habari Tanzania. Tunaposema kwamba kazi ni ngumu au kazi hakuna katika media, yani labda kuna watu wengi wanaweza kuwa wasielewe, wanasema mbona labda media nyingi, lakini ukisikia mtu anasema media nyingi, mimi naamini kabisa kwamba huenda mtu anazungumza tu bila kuelewa kile anachokizungumza. Sasa kuna challenge kidogo mimi nataka niitoe. Sasa hivi chukua kalamu na karatasi, andika, yani orodhesha media 20 kubwa unazozijua za Tanzania. Au kama labda wewe ni Mkenya au labda upo Uganda, basi orodhesha media house 20 unazozijua wewe. Sawa, media houses ambazo yani utaona kwamba na kuhakikishia watu wengi hawatoboi 10. Yani watu wengi wanaweza kaishia 8, 9 au 7 au ngapi, sawa. Sasa ukishafikia hapo ndo unaanza kuona bwana, kumbe sio mchezo, huenda kwa tatizo lipo kama ambavyo inasemekana. Kwa hiyo kazi ziko nyingi nyingine, lakini kwenye media ni sehemu ambayo pia ajira ni finyu sana. Kwa nini? Kwa sababu fikiria watu, vyuo viko vingapi, wanafunzi wako wangapi. Alafu pia ni kazi ambayo it's fun working in the media. Kwa hiyo watu wengi wanapenda kufanya kazi kwenye media. Wengi wanakimbilia kwa sababu muda mwingi labda you get time to rub shoulders with celebrities, unaona, au you rub shoulders with labda some prominent figures, labda watu wa serikali, watu wakubwa, nini, unaweza kukutana hata na rais, mtu yoyote, yani ni rahisi kukutana naye. Kwa hiyo hizi ni stories zinazovutia kwa watu wengi, wanajikuta wanapenda sana, wanatamani kuingia kwenye media au kufanya kazi kwenye media. Sawa sawa. Lakini hiyo focus anayoingia nayo sio sahihi. Kwanza kama ikiwa ni hiyo, ina maana unaweza ukaangukia sehemu ambayo kukawa kuna shida. Sasa ukiangalia kwenye list hapo umeandika media ngapi? Alafu kwa mfano alikuwa ananiambia mtu mmoja anasoma Sauti, ananiambia kwamba kwa Sauti peke yake wanafunzi ambao wanasoma fani hii wapo 500 na kitu, 500 plus. Fikiria wanafunzi 500 na kitu, tuchukue tu mfano kwamba vyuo vyote Tanzania vifutwe, ibakie Sauti peke yake. Je, hawa wanafunzi 500 peke yake wote watapata ajira katika media zilizopo? Unaona media ziko chache sana, lakini watu ni wengi sana wanaomaliza. Kwa hiyo, je, watu wote watafanya nini? Wataajiriwa wapi? Kama kila mtu anakuwa anafikiria kwamba nikimaliza niingie mjengoni pale au vipi au vipi. Kwa hiyo changamoto ni kubwa sana hasa kwa wahitimu wapya wa fani hii. Na tumeshuhudia ongezeko kubwa sana la vyuo vinaongezeka kila siku, sawa? Lakini hakuna ongezeko la media houses, sawa? Kwa hiyo vyuo viko vingi sana vinatoa mafunzo ya uandishi wa habari na utangazaji, lakini soko la ajira haliwezi kuchukua wahitimu wote kwa wakati mmoja. Vituo vya redio na television vimekuwa vichache ikilinganishwa na idadi ya wanaohitimu, na hii imesababisha ushindani mkubwa sana wa ajira kwa wahitimu wa fani hii. Kwa hiyo wengi wakipata changamoto ya kupata nafasi, na wengi wanalazimika baadaye kuja kuchange fani. Kwa mfano mimi nilisoma na watu ambao kuna mtu namfahamu personally, alikuwa rafiki yangu sana darasani tukisoma, lakini muda mwingi alikuwa akinicheki, mimi nimeshapata kazi mapema, mimi nimemaliza tu nikapata kazi straight Kiss FM. Lakini akaniambia kazi haijapata, kazi haijapata, miaka mpaka 5, mpaka baadaye anaamua tu kufanya kitu kingine kabisa, yani kashakaikatia tamaa. Lakini miaka yote hii 5 amekuwa akitembea na CV kwenye, anaizungusha kwenye media houses, anatengeneza demo, anafanyaje. Lakini kumbe wakati ni tofauti sasa, mambo yashabadilika sana. Sasa nini kinachangia ugumu kwanza wa ajira? Kwa nini ajira ziwe ngumu kiasi hiki? Sasa jambo la kwanza la moja kwa moja ni ushindani mkubwa sana. Idadi ya wahitimu ni kubwa sana kuliko fursa zinazopatikana. Hivyo mtu anahitaji kuwa na kitu cha ziada sana ili kujitofautisha. Kwamba ikitokea kwamba kuna nafasi wanataka kuajiri watu, basi wewe una nini cha kipekee ambacho kwamba unaweza ukachukuliwa ukaachwa watu wengine. Haya, sababu ya pili ambayo inasababisha ugumu ni teknolojia pia inavyobadilika.
Unajua vyombo vya habari vya jadi, yani vile vilivyokuwa kizamani kama radio na TV, vinapungua kwa kasi kubwa sana kutokana na maendeleo ya teknolojia, huku mtandao ukiwa ndio njia kuu ya mawasiliano na burudani. Kwa hiyo yani teknolojia inashika nafasi. Kwa hiyo kama watu wengi hawataenda nayo haraka, na ndio maana kozi hii inakuja kwamba inataka wewe uikumbatie teknolojia ili ubadilike, uone sasa kwamba oh, kumbe sasa hivi mambo yashabadilika. Hayo mambo ya kusema radio na TV labda miaka 20 30 iliyopita, sasa hivi mambo yashabadilika. Ukiwa na mtazamo huo utapoteza muda na pesa zako au pesa za mzazi wako, sawa? Sababu ya tatu ambayo pia inachangia ugumu ni kutegemea ajira za kawaida. Wanafunzi wengi wanaamini kuwa lazima wapate ajira kwenye vituo vya au vituo yani hivi vya radio au TV bila kutazama fursa nyingine zinazoweza kupatikana kwa kujiajiri. Shikilia vizuri huu mstari, bila kutazama fursa nyingine zinazoweza kupatikana kwa kujiajiri. Nikugusie tu, nimechanganua vizuri sana na nimegundua zipo fursa au zipo kazi 32 ambazo mtu amesomea fani hii anaweza kuzifanya na kutengeneza kipato. Believe it or not, 32. Lakini wewe unazijua ngapi? Unakuta watu wengi wanazijua 2 au 3, kwamba uandishi, kutangaza radio na TV imeisha. Sasa nini suluhisho kwa mtu anayesomea broadcasting and journalism kwa sasa? Sasa nikwambie moja kwa moja kwamba suluhisho lipo mikononi mwako. Yaani majibu ya kile unachokitafuta kipo mikononi mwako. Wewe umeshikilia simu, si ndio? Au iPad au laptop. Internet unayo sasa hivi. Tayari kitu kiko hapa, majibu yapo kwenye mtandao. Leo hii huwezi tena kutegemea tu ajira za kawaida kama njia ya pekee ya mafanikio. Kwa hiyo ni muhimu sana kutumia mbinu mpya za teknolojia ili kuweza kupata kipato mapema zaidi. Kwa mfano, unaweza kutengeneza portfolio yako ya kidigitali, yani kutengeneza account yako fulani, labda uwepo pale kama ni YouTube, Instagram, au unaanzisha tovuti au blog yako, unakuwa unaandika labda kitu fulani, sawa, ambayo itakuwa inaonesha kazi zako bila kujali nani ataona au nani ataipenda. Wewe tengeneza, kwa sababu ukitengeneza ndipo utaanza kupata followers, subscribers na watu wenye kuonesha interest. Siku moja unaweza kushangaa unapata biashara hapo hapo. Kwa hiyo kikubwa ni wewe kupata portfolio, yani digital platform ya kwako, sawa, kutengeneza portfolio yako ya kidigitali. Kwa hiyo unaweza kuonesha kazi zako kwa kuandika, kwa kuzungumza au kwa kufanya video editing, kuhariri maudhui ya video yani. Itakusaidia sana kujenga jina na uaminifu mapema sana hata kabla hujaingia sokoni. Kitu kingine, unaweza ukatafuta freelance opportunities. Kuna sites ziko nyingi sana ambazo mimi nipo pia kwenye hizo site. Tunawinda kazi, tunapata kazi nyingi sana mara nyingi. Kwa mfano, kuna site inaitwa Upwork, kuna site inaitwa Fiverr, kuna site inaitwa freelancer.com. Hizi zote zinakuwezesha kufanya kazi mtandaoni kama labda voice over artist au mwandishi wa habari au hata mhariri, yani labda video editor au graphics designer au photographer, na ukafanya kazi na watu wa mataifa mbalimbali na wanakulipa, watu wananunua kazi. Unaona, ukiweza kudeliver katika viwango wanavyotaka wao, quality nzuri, unapata hiyo biashara. Lakini internet inaweza kumsaidia vipi mtu kupata kipato kwa kutumia fani hii? Hili ni swali lingine ambalo nimeliandaa, nataka tujadili kidogo. Mtandao umetoa fursa nyingi sana za ajira, na kwa wanafunzi wa uandishi wa habari basi kuna fursa nyingi sana ambazo watu wanaweza kuzipata, au wale watu ambao wako interested kuanza kuwa content creators. Sikilizeni kwa makini hapa. Kuna kitu kinaitwa podcasting. Sasa hivi unaweza kuanzisha kipindi chako cha sauti mtandaoni, tunaita podcast, kinacholenga mada maalumu ile unayopendelea wewe. Tena yani tafuta kitu unachokipendelea wewe. Unaweza kupata wasikilizaji wengi sana duniani kote na kujipatia kipato kupitia matangazo au michango ya wasikilizaji. Wakati mwingine watu, kuna site kama Patreon, wewe unaweza ukatumia zile ukaomba yani watu wakusaidia, wakuchangia ili uweze kuboresha labda zaidi. Watu wakafanya hivyo, lakini kama ukifanya vizuri zaidi pia kuna hizi sponsorship deals ambazo unaweza kuenda kuongea na restaurants, hoteli au nani, wakaweka matangazo pale, wakakulipa wewe labda kila mwezi, na wewe unakuwa unawatangaza kupitia vile vipindi vyako, sawa. Kwa hiyo utaona kwamba ni muhimu sana kama podcast yako iwe inasikilizwa, kwa hiyo iwe nzuri, ifanye iwe na uzito. Na mimi sipendi nikiona watu wengi wanaofanya hivi vitu labda unakuta hata hawajasomea fani hii. Lakini wale waliosomea wana mawazo tu ya kuajiriwa, hawataki kufanya vitu hivi. Uliyesomea, changanya kusomea kwako na kujifunza hivi kama vitu vya mtaani au vitu vya kwenye internet. Fanya, kwa sababu at the end of the day utakuja kupata kitu kikubwa sana, na payment is good. Utakuja kupata payment nzuri sana ambayo hautasumbuka hata siku moja kuanza kufikiria mshahara sijui ukaajiriwe wapi. Sawa?